Kwa mada kidogo, hata kama unasema ukabila iwezi isha, ukabila kuisha ni ngumu. Nitaingia Siaya kidogo, mimi ni mtu wa Siaya. Kama unajua unatoka Siaya, tafadhali usisome udaktari, usisome umwalimu, soma stima. Bora tu umejua kushika waya, unapata kazi direct. Saa hii tuko na pia Wandayi ako pale, iko mambo ya pesa. So kama unatoka Siaya, tuko na stima. Bora tunajua kushika stima, kazi direct. Watu wa Homa Bay pia si lazima msome, mko na pesa. Kama unatoka Siaya, mambo ya mwalimu wachana nayo, mambo ya daktari wachana nayo, soma stima. Sasa nimetoka nyumbani juzi, stima inabaki kwa mahindi baka Migingo. Kitambo tulikuwa tunaweka tatu tukitafuta nini omena. Sasa hii stima kwa maji na bado unapinga hapa, hadi tupinge Ruto.
Eyawa.
Sisi ni wajinga tupinge Ruto. Stima kwa mahindi, stima kwa maji.
Eyawa.
Watu wa Siaya wote wanaenda kazi ya stima. Ati bado tukuja hapa ati Ruto ni mbaya na tuko na kazi.
Mpaka nyumba ya ng'ombe.
So William Samoei Ruto, William Samoei Ruto ndio watu wetu, tuone kazi yenye anafanya. Kutoa Ruto sio kuenda kwa shamba kulima. Kutoa William inataka hesabu. Lakini unakuja hapa ati Stephen Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka atoe William Samoei Ruto aende nyumbani. Hiyo ni kama ulale, chukua blanketi, ufunike kichwa, uote uoto ya mchana. Hii ndoto haiwezekani. Williamson ni smart kwa akili. Na sasa anafanya campaign. Ruto anafanya campaign ya 2027.
Kalonzo amelala. Kalonzo amelala.
Kalonzo anaenda Matu, Mwingi, Machakos. Ruto ni mjanja. Anajua tu kumpigia kura. Hapo ndio ameanza nayo. So, tukipiga mahesabu zetu, watu wa Luo Nyanza, watu wa Homa Bay, watu wa Siaya, kesho Ruto anakuwa Siaya. On Saturday atakuja Kisumu. Na uliona tu venye tulimkaribisha William Samoei Ruto, sio tulimkaribisha tunampenda.
Eyawa.
Tunamkaribisha juu ya Raila Amolo Odinga. Tulikuja kimwili, hatukuja kiroho. Ruto tulikuja kimwili, ukaona tuko wengi, lakini kiroho hatukukuja. Unaweza ona watu ni wengi wanakusupport, wanakupigia kelele, hey, hey, hey. Wako hapo kimwili. Hata hiyo samaki umepewa imekuja kimwili, lakini kiroho hatujakuja bado.
Eyawa. Atakula mwili.
Ruto ni mjanja, nimekuambia huyu jamani, Ruto ni mjanja kwa hesabu. Na uangalie hizi watu wote, aya, pesa ametupea inalala Homa Bay, sitima ametupea inalala Siaya, ati bado unalia. Ukipata mjaluo mwenye anavaa tuktuk na roho piga ngumi. Tuko na kila kitu. Hatuwezi piga huu, sio mjaluo, wewe ni mjaluo. Yaani si umeona, hawezi kuwa Jaluo. Niambie Jaluo anavaa tuktuk Nairobi sasa hivi.
Na pesa iko.
Inafanya pero kama dhara pimo kama uko na akili mzuri. Uko na pesa, uko na stima.
Unapigia mbati ya pesa.
Tunazima stima inakuwa giza, tunachukua pesa. So vijana ma Gen Z, nimesikia wengine wanapiga mdomo hapa, oh, ati tuchukue kura. Mchukue kura, mtoe nani? Kura mtatoa nani?
Ruto.
Ati Ruto unatoa Ruto naenda nyumbani.
Yes.
Ndoto ya mchana. Zoea Ruto hadi 2032. Na hizi kutenga tenga zake.
Atatenga hadi 2032 anakutengea. Na anajua anatengea wakina nani. Huwezi tenga Ilunya, huwezi tenga Ruto. Ukisema nitatoa, la tutafuatilia mpaka utoe.
Eh, hawa.
Sisi wajinga. Ukisema ati mimi Ruto nitawajengea nani?
Jenga kwanza.
Lazima jenga mahesabu mapema. So on Sunday na Saturday tunakuacha free. Enda maombi Kiambu, enda maombi Nyeri, enda maombi Murang'a. Si hao ndio walipiga kura? Wakasema sio uchawi, ni maombi.
Watu wakula maombi.
Wakasema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu, toka ni toke.
Eh, hawa.
Ati sisi tuende maandamano, ati ndugu ya Yesu. Wakasema tukira tene. Waliamuka asubuhi wakapiga kura. Ati sisi tuende maandamano, ndugu ya Yesu Kristo mwenye nafuta Yesu, ati tuende maandamano aende nyumbani. Bwana, mwanaume alizaliwa siku moja, anakufa siku moja.
Eh, hawa.
Nimeona Rigathi Gachagua pia alikuwa Luo Nyanza. Gachagua, ngoja nikuambie kitu. Oh, hata hapo penye ulikuwa ungeita tu jina ya Raila Amolo Odinga hivyo tu, jina ya baba, ati Raila oh ni mzee, tungekuambia Raila Amolo Odinga bado ni kijana. Wewe unasema Raila Amolo Odinga ni mzee na Oburu ni youth leader, bado unakuja kupiga mdomo ati Raila Amolo Odinga ni mzee na Oburu ni mkubwa ya Raila. Kama Oburu hajazeeka na Raila Amolo Odinga anazeeka aje? Bado hajazeeka. So Raila Amolo Odinga anaenda AU. Na tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu wa Kenya, tunaomba Mungu. Mungu ndiye anaweza weka njia penye hakuna njia. So Mungu tafadhali, tafadhali, tafadhali Mungu. Tumekuomba for miaka 20. Raila akasimama mara ya kwanza tukaomba Mungu. Mungu akasema sitaki maombi yenu.
Moshi, time.
Mara ya pili akakataa.
Time, time, time.
Mara ya tatu akakataa. Mara ya nne Mungu akakataa. Mara ya tano tukasema basi, tuko na everything. Tukasema round tumechukua. Watu wakaweka, oh, mimi nitachinja hii ng'ombe, Raila akichukua. Wengine wakaweka kuku. Sisi tukasona suti. Wengine wakavaa vizuri. Tukaenda tunangoja. Tulingoja hadi Yesu akarudi.
Eh, hawa.
Hadi leo tunangoja. So wacha raundi tuombe tu Mungu asikie maombi yetu. Raila apate. Na sipopata, Raila Amolo Odinga, usipopata, wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, rudi tu. Rudi tu Kenya.
Endelee na upinzani.
Tupige hesabu ya juu mimi najua Raila akiwa anaongea, anatembea. Na kuambia hapa niko hapa, Raila the six. Atakuwa kwa ballot. Aenda ibiwe. Ati Raila akaweza kusimama. Anamwachia nani? Anamwachia nani? Atasimama. Na hii ndio chance mzuri. Tutampigia kura. Mimi hata niamuze saa ngapi ati Raila Amolo Odinga anasimama, lazima nitapiga kura. Siwezi kosa kupiga Raila Amolo Odinga kura. Na Raila bado kama anapumua, hakuna kingpin mwingine. Tuachane kudanganyana hapa. Kama Raila bado anatembea, bwana Luo Nyanza, hakuna king bado anaweza toka bado.
Eh, hawa.
Hakuna. Iwezekani bado. Ukipiga Raila, ukitoka Nairobi, ukifika Koru, rudi. Tuache kudanganyana hapa. Ati wewe ni Mjaluo unakuja kupiga Raila. Unajua hapo Koru, hapo ni mpaka. Kericho kurudi hivi. Uwe Ilunya uwezi piga Raila, uwezi. Mwenye anavaa kiatu ya Raila bado hakuna.
Eh, hawa.
Hakuna, tusidanganyane hapa. Hata mimi Mosi niko na mdomo, lakini siwezi vaa kiatu ya Raila, siwezi.
Eh, hawa.
Ni kubwa kuniliko. Wewe ni nani uvae? Wewe ni nani?
Moshi. Moshi.
Ongea mzungu.